Kulingana na manusura wa tukio hilo, boti lao lilipigwa kumbo na kiboko ambaye alikuwa amefunikiwa na gugumaji usiku wa kuamkia jana walipokuwa wakitoka shughuli zao za uvuvi. Baada ya mshindo huo, boti lao lilivunjika mara mbili huku kiboko huyo akiwashambulia.
Alafu ilipofika jana asubuhi, nimenunua maziwa na mngojea kijana atokee. Hakutokea, nimesikia tu nduru kutoka kwa barabara, naambiwa kina Kasim ndio wamepotea hapo baharini.
Ni kisa ambacho kilisababisha wavuvi wanne kujeruhiwa huku sita wakizama kutokana na hofu ya kuvamiwa. Usimamizi wa fukwe za Goye umesema kwamba mwaka jana kisa kama hicho kilipoteza maisha ya watu wawili walipovamiwa na kiboko. Ni mkasa ulioziacha baadhi ya familia zikisikitishwa kutoka eneo la Alego, huku chifu wa kata ya Yimbo Magharibi akithibitisha tukio hilo.
Tulipopata hiyo ripoti tukakimbia kwenye beach hapa, na nasi pia tukafanya arrangement vile wale waliookolewa wanaweza fika hapa.
Juhudi zinaendelea za kutafuta miili ya wavuvi waliofariki, ili hali mwili uliopatikana umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya wilaya ya Bondo. Victoria Amunga, KTN Leo.